Hospitali nzima kuna matatizo, yaani ukiangalia huduma iko mbovu, kila kitu kiko mbovu, lakini kuna shida ya uongozi, rafiki yangu. Sijui kama unanipata vizuri, umenielewa? Yaani milioni 270 kwa mwezi, yaani inashindikana nini kumanage kwanza hospitali? Hawa wakiwa motivated, si ndio? Si kazi inakwenda? Lakini unashindwaje kuwasimamia watu wanayeiba kule radiology? RPC bahati zangu basi kijeshi zaidi, hawa wakorofi wakorofi, bora mtu apigwe kituoni masaa fulani alafu arudishwe na mambo mengine. Yaani piga, yaani usipate hata shida. Hii mambo ya kusema eti ametoa amri, amefunga mtu wakati wanaumiza watu wetu, piga mtu ndani ikitokea mambo mengine. Tandika mtu ndani alafu tukae mpaka turudi, alafu tuone hospitali chafu, huduma chafu, wagonjwa ukiwakuta hawako, unaona kabisa hao wananyanyasika, kila kitu hamna kinachoenda cha maana. Haki ya Mungu nitanyoosha mtu. Mimi naongea pole pole hivi, lakini mimi nanyooshaga hivi na unichomoki. Yaani mimi nakukimbiza. Yaani hata nikikukuta wewe ni ndugu yangu, mimi nakunyoosha hivi. Tuko pamoja? Na waomba kuanzia leo kila mtu akachape mzigo wake inavyotakiwa. Mtakuwa sote kama peremende. Naelewa? Mmewahi kuelewa? Mmewahi kusoti karanga iliyoharibika? Mmewahi kusoti karanga iliyoharibika? Tutawasoti kuchukua, tukicheza tutasoti mmoja baada, tutasoti, tunaanza na magosio, tutasoti mmoja baada. Ili nawapa kazi ya kusimamia, sio kushauri, na mtu asiyosikiliza mchukulieni hatua, nikute hatua mliochukulia nije kuimalizia. Tuko pamoja eh? Tumeelewana vizuri eh? Asiyesikia niambieni hatua mliochukua, kama haziko ndani ya uwezo wenu mtuambie, ili hatua zingine ziendelee. Mnasimamia kuanzia katibu wa hospitali, kila mtu. Tumetembelea hospitali ya mkoa wa Tabora kwa maana ya hospitali ya Kitete, na tumeanza tukiwa na mwenzangu kaimu mkuu wa mkoa ambao ni mkuu wa wilaya wa Tabora mjini, lakini tukiwa pia pamoja na mwenzangu katibu mkuu, naibu katibu mkuu afya TAMISEMI. Tumeona mambo mengi. Moja, tumeona cha kwanza mazingira. Rais ameleta fedha nyingi sana. Fedha zipo, vifaa vipo, kila kitu kipo, lakini shida moja ya usimamizi wa mazingira, kwamba mazingira yasimamiwi hospitali. Kwenye hospitali management imeshindwa kusimamia hospitali kwa maana ya kusimamia usafi wa ndani, kusimamia ubora wa ndani. Lakini cha kusikitisha kwamba kuna kampuni ambayo imeajiriwa kufanya usafi, nayo hiyo kidogo inatupa shida. Na ukienda huduma haziendi kwa ubora ambao tumesha set kwenye hospitali zetu za mikoa. Tumeseti standard ya huduma, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatuelekeza kuanzia taifani mpaka kwenye zahanati. Ameshatoa fedha, ameshatoa vifaa, ameshajenga majengo, ameshaweka mazingira mazuri. Anatudai ubora wa huduma kwa yule mlaji ambao ni Mtanzania ambao rais wetu amemlenga. Tulichokuja kugundua hapa Kitete, yule mwana Kitete hapati huduma ile ambayo rais ameleta resources hapa ili zimfikie, na tukaja kugundua kwamba tatizo sio resources, tatizo ni management. Ndio maana tumesema tutafanya mabadiliko makubwa ya uongozi, kuanzia uongozi mganga mkuu wa hospitali, lakini kuanzia timu nzima inayosimamia hospitali. Tulitaka tuguse kidogo timu inayosimamia mkoa, lakini kwa sababu waliwahi mapema kutoa taarifa, imekuwa ni jambo ni kwao limekuwa na nafuu kidogo, lakini kikubwa ni kwamba wanatakiwa tu sasa tunaenda kusimamisha, itaenda kubadilishwa kabisa timu ya usimamizi wa hospitali, itaenda kusababishwa uongozi wa hospitali, lakini tunamwacha mwenzetu mkuu wa mkoa akishirikiana na mganga mkuu wa mkoa, chini ya mganga mkuu wa mkoa wakishirikiana kwa muda mfupi huu ambao tunataka kufanya mabadiliko, kwa sababu hospitali ni sehemu wanaokuja kila siku watu. Hatukutaka tufanye mabadiliko ya ghafla ili tusiathiri shughuli za huduma ambazo zinaendelea kila kitu, lakini chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa pamoja na akishauriwa na mganga mkuu wa mkoa, sasa Hii hospitali itasimamiwa kwa muda mfupi ndani ya wiki 2, wakati tunangojea hayo mabadiliko yote yafanyika, ili tunapofanya mabadiliko tusiache umbwe lolote la huduma kwa ajili ya wanatabora. Kikubwa ni niwaambie wanatabora, hospitali ya Kitete inaenda kubadilika. Moja, ukitizama tu nilivyokuwa natembea, nilivyokuwa unaangalia, unaona kabisa moja, wanakusanya zaidi ya bilioni 3.6 kwa mwaka, na zote wakizikusanya zinabaki hapa hapa Kitete. Lakini ukitafuta bilioni 3.6 wamezifanyia vitu gani hasa ambazo ukienda kwenye hospitali zingine wanakuonyesha tumejenga jengo, tumerenovate hiki, tumenunua hiki, tumenunua hiki, huku unashindwa kupata exactly nini kilichokifanyika. Bado tunaendelea kuangalia tatizo ni nini, lakini unauona ubora wa huduma ukiboreka, lakini unaenda wanapokusanya fedha zao unaziona zikiboresha nyuso za watumishi. Unaenda kwa watumishi unasikia watumishi wanaridhika, tumepata haki yetu hii, tumepata haki yetu, tumepata haki yetu. Lakini hapa tumekuja tunaona watumishi kuna makusanyo yanafanyika, lakini watumishi hatujaona wanacho kwamba wameridhika na zile huduma. Kwa hiyo unakuta watumishi wako demoralized, lakini nahisi pia kwa maana ya mkoa mzima, lakini pia hii hospitali nahisi kuna mila na desturi iliyojengeka kwa baadhi ya watumishi. Ndio maana nimemwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya usicheze na mtu. Kuna mambo watu wanazungumza haki za watumishi, lakini ni nani anazungumza haki za mgonjwa? Ni nani anazungumza kwa ukija hospitalini, ukifika hospitalini ukikosewa kidogo, usipopata huduma vizuri unapoteza maisha. Wakati unamzungumzia huyu mtumishi ambaye yeye akishakosea unatakiwa upate procedure kumwadhibu yeye wakati ameshamuumiza mtu, nani anazungumzia? Sisi tumekubaliana na mkuu wa wilaya hapa na wengine, tusiogope kufanya maamuzi na kumwadhibu muhuni yeyote anayewaumiza Watanzania bila kujali amepewa sheria gani zinazomlinda. Mhalifu hata kama ana sheria zinazokulinda, mhalifu ni mhalifu, na mhalifu hatakiwi kumngojea mwenye mhalifu. Mhalifu anatandikwa na mtu yoyote aliyepita barabarani akiona anafanya uhalifu. Ndio maana tumekubaliana kama timu tusicheke, na nimewaambia kwa sasa tutasimamiana hizi wiki 2, nitarudi wakati huu wa transition. Ni sio kunyoosha tu utawala, sio kunyoosha tu ile timu ya usimamizi wa hospitali, lakini kuwanyoosha watumishi wote 380 na kitu ambao wanaonekana kabisa wametoka kwenye format, wanajifanyia business ya as usual. Kwa hiyo hizi wiki ni za kuwaonyesha wenyewe watumishi, na ikiwezekana kama anakutwa mtu ambaye anaonyesha ukorofi, ni vizuri akachukuliwa akawekwa kituoni kwa muda, akahukumiwa kama wahalifu wengine. Watakuja wengine wakisema haki za mtumishi sijui nini, tutajuana huko. Lakini mimi na hakika, mimi nikija nikifanya maamuzi, tukifika mahakamani, hata kama kuna haki zinazomlinda mtumishi, tutaondoka mahakamani nikiwa nimewashinda. Ndio maana nimesema hapa hatuendi kudili na utawala peke yake. Tunadili na utawala kwa sababu wameshindwa kufanya mambo yao ya kitawala, wameshindwa kusimamia rasilimali, wameshindwa kusimamia watu wao. Tunadili na timu ya management inayomshauri mganga mfawidhi kwa sababu wameshindwa kufanya yale ya kwao, wameshindwa kufanya yale ya kwao. Lakini na hao watumishi kwa ujumla wao wote utakuta hakuna anayeonekana kwamba anafanya, yani ni mwadilifu kwa kufuata zile ethics. Kuondoa mmoja ambayo nimehisi anaweza, yule ambaye anahudumia ile idara ya wagonjwa wa matatizo ya akili, huyo unaweza ukamuona ni mtu anayeelewa kwamba yeye kama daktari au mhudumu wa afya anatakiwa kufanya, lakini ukiangalia system nzima imerot, lazima itengenezwe. Na unajua wakubwa wakiwa wa ajabu, maana yake kila mtu anakuwa wa ajabu. Sasa tutanyoosha hapa kwa wakubwa, alafu wengine tutafuta disciplinary measures ambazo tutaendelea kwa manage, na ambaye atashindwa kurudi kwenye mstari na kunyooka, kuna measures zingine za kuchukua za kiutumishi. Asante.
Asante sana.
Aha.